Karibu tena ndugu msikilizaji na mtazamaji wangu kwa ajili ya mwendelezo na mfululizo wa mada zetu nzuri juu ya talanta. Leo ni siku nyingine tena ambayo Mwenyezi Mungu ametupatia ili kwa mara nyingine tena tuendelee kujifunza kutoka kwake tunapotafakari juu ya somo muhimu sana la talanta yako. Katika kipindi chetu kilichopita tulianza kuangalia talanta ya kwanza ambayo Mungu ametupatia wanadamu katika maisha haya, na ametupatia kwa viwango tofauti. Na talanta hii si nyingine, ni talanta ya nguvu. Talanta ya nguvu. Na tuliona maandiko yakieleza namna ambavyo Mungu anatamani kuona tukitumia talanta hii kwa utukufu wake. Maana katika Kumbukumbu la Torati sura ile ya 6 na ile aya 5, Bwana analeta wito akisema, mpende Bwana Mungu wako kwa moyo wako wote na kwa roho yako yote na kwa nguvu zako zote. Lakini pia Yesu katika kitabu cha Luka 10 aya 27 anasema, nawe mpende Bwana Mungu wako kwa moyo wako wote, kwa roho yako yote, kwa nguvu zako zote na kwa akili zako zote, na jirani yako kama nafsi yako, kama nafsi yako. Na siku ya leo tena tunapoendelea, na hasa baada ya kuangalia sehemu ya kwanza ya talanta ya nguvu, ambapo tulijikita kuangalia namna ambavyo tunatakiwa kutumia nguvu zetu kuibariki kazi ya Mungu. Tunamuona Yesu aliye kielelezo chetu, kwa sababu alipewa talanta hii ya nguvu, alikuwa na wakati wa kutoka kwenda huko na huko kwa ajili ya kazi ya Mungu. Alikuwa akitembea, akienda katika vijiji na akienda katika miji kwa ajili ya kuihubiri Injili, kulifundisha neno la Mungu, lakini pia na kusaidia wale walio wahitaji. Na kwetu anatuagiza ya kwamba kila anayemwamini yeye lazima pia pamoja na mambo mengine atumie nguvu zake kuibariki kazi yake. Na tuliona katika kitabu cha Yohana sura ile ya 14 na ile aya 12, Yohana 14:12, Yesu anasema, amini amini nawaambieni, yeye aniaminie mimi, kazi nizifanyazo mimi yeye naye atazifanya. Na anasema na kubwa kuliko hizo atafanya, kwa kuwa mimi naenda kwa Baba. Yeye ameenda kwa Baba, ameenda mbinguni. Na habari njema ni hii, ameenda kuandaa makao kwa ajili yako na kwa ajili yangu. Na saa itafika atakuja, atakuja. Na ametuachia kila mwanadamu mali zake zinazoitwa talanta, na natamani kuona tukizitumia pamoja na mambo mengine kuibariki kazi yake. Tuliona pia ya kwamba wale wote ambao hawatumii talanta walizopewa na Bwana kuibariki kazi ya Mungu, yaani wasiomtumikia Mungu, wasiofanya chochote kwa ajili ya Mungu, wasiofanya chochote kwa ajili ya kuwasaidia wanadamu wengine kumjua Mungu na hata kujiandaa kuokolewa, Bwana anasema hao wote, hao wote mwisho watapotea, mwisho wataangamia, mwisho wataharibiwa, kama tulivyosoma katika kitabu cha Isaya sura ile ya 60 na ile aya ya 12. Nikualike leo tunapoingia katika sehemu ya pili ya matumizi ya talanta ya nguvu. Na kabla tujaendelea, nikualike mahala ulipo tupate kuomba. Baba wa mbinguni, tunakushukuru kwa ajili ya wakati huu tena uliotupatia ili tuendelee kujifunza neno lako. Tunapotafakari juu ya talanta ya nguvu na hasa namna ambavyo tunapaswa kutumia talanta hii kuyabariki maisha yetu. Uwe nasi katika somo hili, ukimbariki na kumsaidia msikilizaji na mtazamaji wangu katika jina la Yesu Mwokozi wetu, amina. Talanta ya nguvu, moja ya talanta ya zamana kabisa ambazo Mungu ametupatia katika maisha haya, pamoja na kuitumia kuibariki kazi ya Mungu kama tulivyokwisha kuona, Mungu anatamani kuona talanta hii tuitumie kuyabariki maisha yetu, tuitumie kuyabariki maisha yetu. Ni lini tunatumia talanta ya nguvu kuyabariki maisha yetu? Ni pale tutakapoitumia talanta hii kwa ajili ya kuwajibika katika swala zima la kufanya kazi, swala zima la kufanya kazi. Kumbuka Mungu alipomuumba mwanadamu hakumuumba mwanadamu ili akae kivivu. Adamu hakuumbwa ili akae kivivu. Pamoja na kwamba aliishi katika ulimwengu uliokuwa na utele wa kila kitu, ulimwengu wenye utajiri wa kila kitu, lakini bado Mungu alimpa mwanadamu kazi ya kufanya. Na hata hivyo, mara tu Adamu alipoumbwa, tukisoma katika kitabu cha Mwanzo sura ya 2 na ile aya ya 19, baada tu ya kuumbwa alipewa wajibu wa kufanya kazi. Kazi ndiyo mbaraka wa kwanza ambao Mungu alimpatia mwanadamu. Na kazi aliyopewa Adamu mara baada ya kuumbwa ilikuwa ni kazi ya kuwaita wanyama majina na ndege majina. Kwa hiyo wanyama wakapita.
Kila mmoja akapita, kila mmoja akapita. Adamu akampa jina lake. Simba wakapita, Adamu akawapa jina. Nyati wakapita, Adamu akawapa jina. Mbwa wakapita, Adamu akawapa jina. Nguruwe wakapita, Adamu akawapa jina. Na hata ndege wakapita, Adamu akawapa majina. Naam, na alipomaliza kazi ya kuwapa wanyama majina, Biblia inasema hakuona yeyote wa kufanana naye. Ukisoma Mwanzo sura ya 2 na aya 19 na ile ya 20. Baada ya kazi ndipo mwanadamu au Adamu akapewa usingizi, na anapoibuka usingizini akakuta kando yake yuko mwanamama, yuko mwanamke mrembo, na Adamu mwenyewe akatamka, hakika huyu ni mfupa katika mifupa yangu na nyama katika nyama zangu, na ataitwa mwanamke. Kwa hiyo akamkuta Hawa yuko kando yake. Na baada ya hapo basi Mungu akaanzisha taasisi ya ndoa katika bustani ya Edeni. Kwa cha kwanza ambacho mwanadamu alianza nacho na alichopewa na Mungu mara tu baada ya kuumbwa ilikuwa ni kazi, ilikuwa ni kazi, ilikuwa ni kazi. Na nikukumbushe msikilizaji, mtazamaji wangu, ya kwamba leo hii kazi ndiyo njia pekee ambayo Mungu ametupatia ili kupitia kwa hiyo tuweze kupata baraka mbalimbali zinazoweza kusaidia kuyaendesha maisha yetu na kufanya mambo yote tunayotaka kufanya, iwe ni katika kula, iwe ni katika kunywa, iwe ni katika kuvaa, iwe ni katika kujenga, iwe ni katika kununua magari, iwe ni kufanya mambo mengineyo yote unayotamani kufanya katika maisha yako, yanahitaji kitu kinachoitwa pesa. Yanahitaji kitu kinachoitwa pesa. Na leo hii kama narudia tena kwa mara nyingine ya kwamba kama kuna kitu ambacho Mungu ametupatia ili kupitia kwa hicho maisha yetu yaweze kubarikiwa, ni kitu kinachoitwa kazi, kitu kinachoitwa kazi. Lakini sisi sio waanzilishi wa kazi. Sisi sio waanzilishi wa kazi. Na kwa sababu hiyo Mungu mwenyewe ndiye mwasisi wa kazi. Aliiasisi kazi akampa Adamu kufanya. Naam, na baada ya Adamu kufanya, hata leo tunatakiwa tuendelee kufanya kazi. Na kumbuka sisi leo hii tunaishi katika ulimwengu ambao baada ya dhambi mwanadamu akaagizwa kula kwa jasho. Ukisoma Mwanzo 3 na ile aya 19 kwamba mtakula kwa jasho, mtakula kwa jasho, mtakula kwa jasho. Kwa maana nyingine, ili tule, ili tuishi, ili tupate chochote tunachokihitaji katika maisha haya, lazima tufanye kazi, lazima tuwajibike. Na ni aibu kwa kweli kwa mtu mzima au kwa kijana kuishi tu mahala bila cha kufanya duniani leo, na hasa hapa Tanzania, katika nchi tuliyojaliwa yenye mibaraka mingi, mbaraka mkubwa wa ardhi, mbaraka mkubwa wa maziwa, mbaraka mkubwa wa bahari, mbaraka mkubwa wa misitu na rasilimali nyinginezo mbalimbali. Ni aibu, ni aibu kwa kijana, mtu mzima kuishi bila kufanya kazi. Kwa hiyo Mungu anatutaka tufanye kazi. Kumbuka wazazi wetu wa kwanza Adam na Hawa hawakuumbwa ili wakae kivivu, pamoja na kwamba waliishi katika ulimwengu uliokuwa na utele wa kila kitu. Mwandishi wa vitabu maarufu anayeitwa Ellen G. White katika moja ya vitabu vyake, na hasa kitabu chake kinachojulikana kama Patriarchs and Prophets, Patriarchs and Prophets, ukurasa ule wa 50, anasema maneno haya: wakazi wa Edeni walikabidhiwa utunzaji wa bustani. Wakazi wa Edeni walikabidhiwa utunzaji wa bustani. Hiyo bustani waliitunzaje? Kuilima na kuitunza. Kwa hiyo waliitunza kwa njia ya kuilima. Kazi yao haikuwa ya kuchosha, bali ya kufurahisha na yenye kuimarisha. Kazi walioifanya ya kulima haikuwa kazi ya kuchosha. Hawakuwa wakifanya kazi na kuchoka, hapana. Lakini kazi hiyo ilikusudiwa iwe ya kuwaimarisha. Mungu aliweka kazi kuwa baraka kwa wazazi wetu wa kwanza. Kwa hiyo kazi iliwekwa kuwa baraka, haikuwekwa kuwa adhabu. Hapana, iliwekwa kuwa baraka. Kwa nini? Kwa sababu kupitia kwa kazi Mungu alikusudia Adam na Hawa washughulishe akili zao. Kupitia kwa kazi Mungu alikusudia Adam na Hawa waimarishe miili yao. Kazi ilitumika kwa ajili ya kuimarisha miili yao, lakini pia kazi ilitumika kwa ajili ya kustawisha uwezo wao, uwezo mbalimbali. Uwezo mbalimbali ulitegemea namna ambavyo wangewajibika katika swala zima la kufanya kazi, Na hata leo Mungu anatukumbusha bado katika kitabu cha Mithali sura ya 14, Mithali 14 na ile aya ya 23, Biblia inasema katika kila kazi kuna faida. Kwa hiyo faida ya kazi haikuishia tu kwa Adam na Hawa, hapana, ingaliko hata leo, ingaliko hata leo, ingaliko hata leo. Na kwa sababu Mungu amekupatia nguvu, anatamani kuona ukitumia nguvu zako pamoja na mengine unayoyafanya, lakini pia kuzitumia nguvu hizo kwa ajili ya kufanya kazi. Kazi. Na Bwana anasema katika kila kazi kuna faida. Mpango wa Mungu ni kwamba chochote utakachoazimia kukifanya, na hasa katika nchi nzuri ya Tanzania, uamue kufanya biashara, uamue kufanya shughuli za ufugaji, uamue kufanya shughuli za kilimo, uamue kuwa fundi, shughuli mbalimbali za ufundi au kushughulika na mambo ya ajira mbalimbali. Bwana anasema chochote utakachokifanya amekusudia kupitia kwa hicho maisha yako yabarikiwe. Kwa maneno mengine, kupitia kwa kufanya kazi yeyote, Mungu atakupatia riziki mbalimbali zitakazokusaidia kumudu maisha yako hapa duniani, hapa duniani. Nikurejeshe tena kwa Adamu, ya kwamba pamoja baada ya Adamu kuumbwa na Mungu na Hawa, hawakuwekwa duniani ili wakae kivivu. Ukisoma katika kitabu cha Mwanzo sura ile ya pili, Mwanzo sura ya pili na ile aya ya 15, Biblia inasema maneno haya: Adamu na Hawa walikabidhiwa, Bwana Mungu akamtoa huyo mtu akamweka katika bustani ya Edeni ailime na kuitunza. Bwana Mungu akamtoa huyo mtu. Huyo mtu ni nani? Huyo mtu ni Adamu. Huyo mtu ni nani? Huyo mtu ni Hawa. Akawaweka katika bustani ya Edeni wailime na kuitunza. Yaani katika ulimwengu wenye utere wa kila kitu, usiokuwa na upungufu wa chochote, usiokuwa na uhitaji wa chochote, bado Mungu alimtaka mwanadamu aweze kufanya kazi. Ellen G. White anaandika katika kitabu kinachoitwa Maisha Yangu Leo, toleo la kwanza, ukurasa wa 434. Maisha Yangu Leo, toleo la kwanza, ukurasa wa 134, anasema maneno haya: Adamu na Hawa walikabidhiwa jukumu la kuitunza bustani, kuilima na kuitunza, japo walikuwa matajiri wa vyote ambavyo Mungu wa mbinguni angeweza kuwazawadia. Maana vyote vilivyoumbwa walikabidhiwa, viliwekwa mikononi mwao. Wanyama wote wakawekwa mikononi mwao, ndege wote wakawekwa mikononi mwao, samaki wote wakawekwa mikononi mwao, na hata madini yote yakawekwa mikononi mwao. Walikuwa matajiri, walikuwa matajiri wa kila kitu, japo walikuwa matajiri wa vyote ambavyo Mungu wa mbinguni angeweza kuwazawadiwa, bado Mungu bado hawakutakiwa kukaa kivivu. Pamoja na vyote walivyokuwa navyo, bado hawakutakiwa kukaa kivivu. Na moja kati ya vitu ambavyo watu wengi leo tunapenda ni hali ya kukaa kivivu, kukaa bila kazi, yumkini kulala tu. Hayo ndiyo maisha tunayoyapenda. Nikukumbushe, Mungu hakuumba ulimwengu wa watu kula kwa kubonyeza. Hapana, hapana. Ndiyo maana Adam na Hawa hata katika ulimwengu wenye utajiri walitakiwa kufanya kazi. Na Mama White anaendelea kuandika maneno haya: hawakutakiwa kukaa kivivu. Kazi yenye tija ilikusudiwa kuwa baraka kwao, kuimarisha miili yao, kupanua akili zao na kukuza tabia zao. Kazi ilihitajika. Moja, kuimarisha miili yao. Mbili, kupanua akili zao. Na tatu, kukuza tabia zao. Na hata leo kazi ingali na faida hata kwa miili yetu. Kwa kufanya kazi, miili yetu inakuwa na afya, na magonjwa mbalimbali yanapona kadri tunavyoshughulika katika swala zima la kufanya kazi. Kukaa tu kivivu kuna chakaza miili, kuna karibisha magonjwa na yumkini kunafupisha hata siku zetu za kuishi. Nikukumbusha ya kwamba Adamu na Hawa walipewa kazi kwa sababu Mungu muumbaji alijua ni kitu gani ambacho kingemletea mwanadamu furaha yumkini kuliko vingine vyote. Bwana alijua kuwa Adamu hawezi kuwa na furaha bila kazi. Kwa hiyo alimpatia kazi nzuri ya kuilima na kuitunza bustani, na alipokuwa akitunza vitu vyenye uzuri na vitu vyenye manufaa vilivyomzunguka, aliweza kuona wema na utukufu wa Mungu katika kazi zake alizoziumba. Kwa hiyo pia kupitia kwa kazi, Adamu alijifunza juu ya huyu Mungu aliyeumba. Alijifunza ukuu Uweza na maajabu ya matendo makuu ya Mungu katika swala zima la kazi aliyoitenda ya uumbaji. Maneno haya yamenukuliwa kutoka katika kitabu kinachoitwa Kuwa Kama Yesu sehemu ya pili ukurasa wa 35. Kuwa Kama Yesu sehemu ya pili ukurasa wa 35. Ukurasa wa 35. Nikukumbushe tena ya kwamba kazi ya kwanza ambayo mwanadamu alipewa haikuwa kazi ya ajira katika ofisi fulani. Hapana, ilikuwa ni kazi ya kulima na kutunza bustani. Adamu na Hawa waliifanya kazi hii kwa uzuri na waliheshimu kazi yao. Na moja kati ya vitu vikubwa ambavyo leo hii wengi wetu hatuvifanyi, wengi wetu tumepoteza, ni kuheshimu kazi. Wengi hatuheshimu kazi, na wengi tunafanya tu kazi ili mradi tumefanya. Hapana, haikuwa hivyo na haikukusudiwa kuwa hivyo, haikukusudiwa kuwa hivyo. Na kazi ya mbaraka mkubwa waliopewa ilikuwa ni kazi ya kuilima ardhi, kuilima ardhi, kuilima ardhi. Mwandishi huyu niliyekwambia habari zake, mwandishi maarufu ambaye ameandika vitabu vingi vya maana vya kusaidia, katika moja ya vitabu vyake, kitabu kinachoitwa Testimonies to Ministers and the Gospel Workers, Testimony to Ministers and the Gospel Workers, ukurasa wa 244, ukurasa wa 244 ameandika maneno haya: tunapaswa kuufanyia kazi udongo kwa furaha. Leo hii moja kati ya kazi ambazo watu wanazifanya kwa huzuni ni kazi ya kilimo, lakini Mungu anatukumbusha kwamba kazi ya kwanza kupewa mwanadamu bado ni ya maana, bado ni ya thamani hata sasa, na tunapaswa kufanyia kazi udongo kwa furaha. Tunapo wale tunaoshughulika na kazi za kilimo, tunatakiwa kulima kwa furaha. Kwa nini? Tulime kwa matumaini na tulime kwa shukurani, tukiamini kwamba dunia ina hazina kubwa ndani yake kwa ajili ya mtendakazi mwaminifu kupata utajiri. Naam, kwenye ardhi kuna kila aina ya utajiri, na hata hivi vitu vyote tunavyoviona duniani chanzo chake ni ardhi, chanzo chake ni udongo. Vitu vyote unavyoviona, iwe ni chuma inatoka ardhini, iwe ni dhahabu inatoka ardhini. Naam, nini sasa? Viwe ni vyakula kwa jinsi yake vinatoka ardhini. Na Mungu anasema kuna hazina kubwa ndani ya ardhi kwa ajili ya mtendakazi mwaminifu, mtendakazi mwaminifu. Na tunaposhughulika kazi za kilimo tunatakiwa tulime kwa uaminifu, tulime kwa uzuri. Mwandishi anaendelea kusema maneno haya, kwa kilimo kinachofaa cha akili, dunia itatoa hazina zake kwa manufaa ya wanadamu. Ziko hazina tele kupitia kazi ya kilimo, lakini ili tuzipate hazina hizo lazima tulime kwa akili, lazima tulime kwa ufahamu, lazima tulime kwa maarifa, lazima tujifunze mambo mbalimbali juu ya udongo wenyewe na juu ya mazao tunayoyapanda, lakini pia tupande kwa utaratibu, naam, kwa kuzingatia yumkini utaalamu na mavumbuzi ambayo Mungu ameyaweka katika akili za wanadamu. Tukizingatia hayo, mwandishi anatukumbusha ya kwamba ziko hazina tele, uko utajiri tele kutoka katika ardhi, kutoka katika shughuli za kilimo, shughuli za kilimo. Ukulima wa ardhi yetu unahitaji matumizi ya akili na hekima zote tulizonazo. Kwa wale tunaoshughulika na kilimo, kumbuka kulima kwa akili. Unajua akili yako ipo kukusaidia. Ni maarifa gani utafute kufanikisha shughuli yako unayofanya ya kilimo? Kama ni kilimo cha nyanya, ni mambo gani yanayohitajika? Ndio maana Mungu amekupa akili ili ujifunze, usome vitabu, uhudhurie semina, ualike wataalamu waje wakuelekeze nini cha kufanya ili katika kulima kwako upate hazina zilizoko humo kwa kiwango cha juu. Tunapolima mahindi, Mungu anatamani kuona. Mungu anatamani kuona. Mwaka juzi nilipata bahati ya kutembelea maeneo ya Tunduma, nikamkuta mkulima mmoja ambaye anapolima shamba lake ekari moja ya mahindi anavuna gunia 40. Lakini ukija maeneo mengine ya nchi huku Dodoma na kwingineko, na mtu analima eka nzima anapata gunia 5. Eka nzima kijitahidi gunia 7, 8, 9, 10. Hapana, nadhani kuna mahala bado wakulima hatujatumia akili zetu tunavyopasa kama Mungu anavyotaka, kuzingatia utaalamu, kuzingatia maelekezo ya wataaluma Juu ya kilimo, watusaidie, watuelekeze. Na mara nyingi tunalima kwa uzoefu. Wataalamu tunao, lakini tumewapuuza. Hatuwaaliki kutupa mashauri, hatuwaaliki kutupa mashauri. Na hata wale wanaofuga bado katika ufugaji wao tunafuga tu kienyeji. Hatualiki wataalamu wa kutusaidia ili tufuge kwa uzuri, tuzalishe kwa kiwango cha juu. Mungu anasema ametupatia akili, ametupatia akili na hekima zote tulizonazo lazima tuzitumie katika swala zima la uzalishaji na katika swala zima la utendaji kazi katika shughuli mbalimbali tunazozifanya duniani, ili tufaidi matokeo ya kazi hizo kwa kiwango cha juu. Tuone matokeo yake kwa kiwango cha juu. Mwandishi anaendelea kusema ardhi zinazotuzunguka zinashuhudia uvivu wa wanadamu. Ardhi zinazotuzunguka, shughuli zinazofanywa mbalimbali katika shughuli zetu tunazozifanya katika kilimo zinashuhudia uvivu. Tunalima kidogo, tunalima ovyo, hatuzingatii utaalamu, na matokeo yake tunavuna kidogo, matokeo yake tunapata kidogo, tunapata kidogo, tunapata kidogo. Kwa hiyo tunakumbushwa ya kwamba tunaposhughulika katika swala zima la kilimo lazima akili itumike na lazima maarifa yatumike. Na kupitia kwenye akili Mungu amewapatia wanadamu mavumbuzi mbalimbali, mavumbuzi mbalimbali ya zana za kilimo, mavumbuzi mbalimbali ya pembejeo. Kwa pale zinapohitajika, tumia zana sahihi kwa kilimo sahihi, tumia pembejeo sahihi kwa kilimo sahihi. Naam, na kwa kufanya hivyo tutakuwa tumetumia akili na tutakuwa tumetumia hekima ambayo Mungu ametupatia, na kwa kweli tutafaidi mazao kutoka katika ardhi kwa kiwango cha juu, kwa kiwango cha juu. Tunatumaini kuona wakulima wenye akili watakaotuzwa kutokana na bidii yao, wale wanaoshughulika na kilimo na hata shughuli nyingine pia za maisha haya kwa kutumia talanta yao ya nguvu. Bwana ameahidi kuwapa tuzo, kuwapa mavuno, kuwapa mapato kwa maisha haya, lakini mwisho atawapatia tuzo ya heshima kubwa kama watendakazi bora waliotumia talanta ya nguvu kwa uzuri anapowakaribisha katika ufalme wake. Mkono na moyo lazima vishirikiane. Kwa maneno mengine, akili na nguvu tulizonazo lazima vishirikiane katika swala zima la utendaji kazi, na lazima tuwe na mipango mipya. Angalia namna unavyolima. Uzoefu wako wa mwaka huu tunatamani, Bwana anatamani kuona ukiwa tofauti na wa mwaka ujao, kwamba kwa mwaka huu kama umelima kwa kiwango fulani duni, mwaka ujao uboreshe, upige hatua kwenda mbele. Na natamani kuona hata baada ya hapa, kadri mwaka inavyoongezeka, inavyopita, uendelee kuwa bora zaidi katika shughuli yako uliyokusudia kuifanya ya kilimo, na utashuhudia ya kwamba udongo utakupa rasilimali zake, utakupa utajiri wake, utakupa mazao yake kwa kiwango cha juu. Na kwa kufanya hivyo maisha yako yatabarikiwa, familia yako itabarikiwa, na mambo mengine mengi yaliyo mahitaji yako utaweza kuyakidhi kwa wepesi. Maisha yatakuwa rahisi katika sayari hii, katika sayari hii. Lakini ili yote hayo yatokee, lazima tufanye kazi kupitia kwa talanta ya nguvu aliyotukabidhi Mungu, aliyotukabidhi Mungu. Kumbuka, Mungu hakumpa mwanadamu swala la kufanya kazi kama adhabu. Hapana, alimpa kama kitu chenye heshima, kama kitu bora kuliko vingine vyote ambavyo aliona vitamfaa mwanadamu. Alimpa mwanadamu kazi ili imletee furaha katika maisha yake, katika maisha yake. Kwa hiyo hatukupewa kazi kama adhabu, kama adhabu. Hapana. Kwa hiyo Adamu alipopewa kazi ya kutunza bustani kwa kuilima, ndicho kitu bora, kitu cha maana ambacho Mungu aliona ya kwamba kitamsaidia, kitamletea furaha, kitaimarisha akili yake, kitaimarisha mwili wake. Na ndiyo maana Mungu ametupatia swala au wajibu wa kufanya kazi. Na lazima kwa mpango wa Mungu kila mwanadamu mwenye nguvu aweze kufanya kazi. Kila mwanadamu mwenye afya ashughulike na swala zima la kufanya kazi. Kwa nini? Kwa sababu lazima mwanadamu awe na kazi ambayo ingevifanyisha au itavifanyisha viungo vyake mazoezi. Viungo vyetu vinahitaji mazoezi. Mungu hakutuumba na kutupatia talanta ya nguvu ili tukae tu kivivu duniani. Hapana. Ametupatia talanta hiyo ili tuitumie kufanya kazi, na viungo vyetu viliandaliwa na Mungu kwa ajili ya kufanya kazi. Na hivyo basi Tumia viungo vyako, tumia mwili wako, tumia talanta yako ya nguvu kufanya kazi, kufanya kazi, kufanya kazi. Na kama Mungu angeliona ya kwamba pengine jambo ambalo lingempa mwanadamu furaha ni kukaa tu kivivu, kulala tu masaa yote, kulala tu masaa yote. Kama angeliona hilo kwamba ndio lingemletea mwanadamu furaha, kwa kweli angelitupatia. Lakini aliona kitu cha maana kitakachotupa furaha katika maisha haya ni kazi, na ndiyo maana akaianzisha mwenyewe kwa kumpatia Adamu, kwa kumpatia Adamu. Na mpaka leo kazi bado ni ya muhimu kwa ajili ya maisha yetu. Bado kazi ina mchango mkubwa wa kutuletea furaha, kutuletea furaha, kutuletea furaha. Baada ya dhambi kuingia duniani, kazi ndiyo njia pekee aliyoiweka Mungu ili kumsaidia mwanadamu kupata riziki yake ya kila siku. Kwa hiyo chochote unachohitaji katika maisha haya, ukihitaji kula ili ule, shughulika na kazi. Kupitia kwa kazi Mungu atakupa chakula. Ukitaka ujenge nyumba nzuri, uishi mahali pazuri, fanya kazi. Kupitia kwa kazi Mungu atakupa pesa za kujenga nyumba nzuri. Na ukitaka uvae vizuri, ukitaka uendeshe gari nzuri, na ukitaka usomeshe watoto katika shule nzuri na kadhalika, fanya kazi, fanya kazi, fanya kazi. Narudia tena kwa mara nyingine kukumbusha ya kwamba mpango wa Mungu ni kwamba chochote unachokifanya kupitia kwa hicho maisha yako yabarikiwe. Ndio maana Mithali 14 na ile aya ya 23 anasema, katika kila kazi muna faida, bali maneno ya midomo huleta hasara tu. Maneno ya midomo. Kuna watu wengi ambao ni maarufu katika kupanga. Kila siku ni mipango, kila siku ni mipango. Juma lijalo nitaanzisha biashara. Ikifika Jumapili nitaanza, nitawahi sokoni nianzishe biashara ya matunda. Kunapokucha asubuhi haendi sokoni kununua matunda. Ashaka, naona kama leo kuna baridi. Naona leo kama kutanyesha. Matokeo yake, ngoja labda nitaenda kesho. Ikifika kesho anaahirisha na kuahirisha, mwishowe juma limeisha, mwishowe mwezi umeisha, mwishowe mwaka umeisha. Maneno ya midomo, Bwana anatukumbusha ya kwamba ndiyo yanayowapatia wanadamu hasara, kubaki na mipango isiyoingizwa katika vitendo, mipango ya mdomoni, mipango ya mdomoni. Lakini kwa mpango wa Mungu ni kwamba yeyote anayefanya kazi, kupitia kwa kazi hiyo Mungu amepanga kuyabariki maisha yake. Nami nakutia moyo wewe msikilizaji wangu na mtazamaji wangu, ikiwa huna cha kufanya duniani, kwa kweli wewe unamkosea Mungu. Tafuta shughuli ya kufanya. Haijalishi ni shughuli ya biashara, haijalishi ni shughuli ya kilimo, haijalishi ni shughuli ya ufundi, haijalishi ni ajira fulani, ni ajira fulani. Fanya kazi, fanya kazi. Na kupitia kwa kazi Bwana anasema utabarikiwa, utaiona faida yake, utaiona faida yake. Nakumbusha hasa vijana. Vijana wengi leo wanapenda tu kukaa tu vijiweni, kukaa tu kwenye vikao vya kuzungumza tu mambo yasiyokuwa na maana, kushiriki michezo isiyozalisha chochote. Naam, tafuta kazi ya kufanya. Hata kama ni kuuza mandazi, uza. Hata kama ni kuchoma mahindi, choma, Bwana atakupa pesa. Hata kama ni shughuli ya ufundi fulani, ni ujenzi, ni useremala, ufundi umeme na shughuli nyinginezo. Hata kama ni shughuli ya kilimo, iwe ni cha bustani au mashamba makubwa ya mazao mbalimbali, shughulika kupitia kwa hayo. Bwana amesema utaiona faida yake, utaiona faida yake, utaiona faida yake. Niwakumbushe kwa mara nyingine ya kwamba leo hii tunaishi katika ulimwengu ambao Mungu hadondoshi mkate, hadondoshi mana. Unakumbuka, ni kweli Biblia imeandika wana wa Israeli wanapotoka katika nchi ya utumwa kule Misri kwenda katika nchi ya ahadi, nchi ya Kanani, nchi ambayo Mungu alimwahidi Ibrahimu miaka mingi huko nyuma kwamba atampatia yeye na wazawa wake, pamoja na kumwambia wazao wako kuna saa itafika watakwenda utumwani, wataishi huko kwa miaka 400, lakini bado miaka itakapoisha nitawarudisha, nitawarudisha, nitawarudisha. Na ni kweli saa ilipofika Mungu aliwatoa wana Israeli katika nchi ya utumwa kule Misri. Ni kweli walipokuwa safarini Mungu aliwadondoshea mvua ya mkate. Lakini habari ni hii, habari ni hii, msikilizaji wangu na mtazamaji wangu, habari ni hii ya kwamba hakuna mtu ambaye Mungu alimdondoshea mkate ndani ya hema yake. Mungu ni Mungu anayejua kila kitu. Mungu ni Mungu anayejua ulaji wa kila mtu, na hata alijua ulaji wao. Alikuwa na haki ya kuipatia kila familia Anajua kabisa hii familia ya mtu huyu hawa gunia wanamaliza kwa siku. Alikuwa na uwezo kabisa wa kuleta mkate gunia limejaa. Hawa wanamaliza debe. Alikuwa na uwezo wa kuleta debe limejaa. Hawa wanamaliza tu bakuli. Alikuwa na uwezo. Lakini Biblia ukiisoma utagundua ya kwamba kutoka kwenye hema zao mahala walikokuwa wanakambika na mkate ulipodondoka ilikuwa ni mwendo wa siku. Yaani mahala ambapo mtu anatoka saa 1 kwa mguu kwenda na anarudi saa 6. Na aliwataka watu wote waende, wale waliokuwa na nguvu, kuanzia watoto miaka 12 mpaka mtu mzima miaka 60 atakiwa kwenda kuokota. Na wale waliobaki tu wamelala. Akasema labda familia ikasema labda leo baba anasema mama na watoto bakini, mimi nitaenda nitaleta gunia. Na kweli ataleta gunia, lakini siku hiyo familia haitakula. Kile kilicholetwa, kila kitakapochemshwa, kitakapotokoswa, kinanywea tu kwenye sufuria, kinanywea, kinanywea, kinanywea. Lakini ikiwa wote waliotakiwa kwenda kuokota wamekwenda, hata kama wamechukua tu kidogo, wakileta, mama akipika, watakula mchana, watakula jioni, watakula mchana, watakula jioni. Na Mungu aliwaagiza lazima siku 6 waende kuokota. Wale waliosema sasa, kwa sababu mke wangu tumeshajua ulaji wangu, ulaji wetu, tumeshajua ulaji wetu kama familia, hebu twende tuchukue chakula cha leo na tubebe na kile cha kesho, ili kesho tulale tupumzike, tusiende kuokota. Ni kweli kile cha siku hiyo watakula, lakini kile cha kesho walichokiacha kwa ajili ya matumizi ya kesho, kukicha asubuhi wanakuta kimeoza. Ni mafunza tu sasa, na tena kinanuka. Kwa hiyo hili wale lazima waende kazini. Mungu alikuwa anafundisha nidhamu ya kazi. Na hata hivyo zoezi la Mungu kuwadondoshea mkate halikuendelea siku zote. Walipoingia katika nchi ya Kanaani, na hasa walipouteka mji wa kwanza wa Yeriko, ambao Biblia zimeandika habari zake ya kwamba mji huo uliangushwa bila kazi ya mkono wa mtu, kuta zake nzito, kuta zake imara zikaanguka. Naam, na wana wa Israeli wakaingia tu kwenye kazi sasa ya kuwaua wale maadui zao. Kwa nini wauawe maadui? Kwa sababu walikuwa wamemkataa Mungu, walikuwa wamemwasi Mungu. Basi baada ya shughuli hiyo na kuhakikisha kwamba hali ya mji imekuwa shwari, ukisoma katika kitabu cha Yoshua sura ile ya 5, Yoshua sura ile ya 5 na ile aya ya 12, wana wa Israeli wakafanya sherehe. Walipofanya sherehe, Biblia inasema ndipo ile mana ikakoma siku ya pili yake, baada ya wao kuyala hayo mazao ya nchi, na hao wana wa Israeli hawakuwa na mana tena, lakini wakala katika viliwa vya nchi ya Kanaani mwaka huo. Kwa hiyo walipokuwa wameingia katika nchi ya Kanaani na kuuteka mji wa kwanza, mji wa Yeriko, ndiyo Biblia inasema walipofanya sherehe ya Pasaka, wakimshukuru Mungu kwa kuwakomboa, wakimshukuru Mungu kwa utunzaji aliowatendea, wakimshukuru Mungu kwa mibaraka mbalimbali aliyowapatia, ikiwemo mbaraka wa chakula kwa miaka yote ya jangwani, maana walikuwa hawana muda wa kukaa mahala ili walime. Naam, ikabidi sasa ili waendelee kuishi watoke wakavune yale mazao yaliyoachwa na hawa watu wa Kanaani, na hasa wananchi wa mji wa Yeriko. Ili maisha yaendelee, mazao yaliyohitaji kupogolewa kama zabibu wakatoka waende wakayapogelea. Ili maisha yaendelee, mazao yaliyohitaji palizi wakatoka ili wakayapalilie. Na kuanzia hapo hakuna mkate tena. Na hata leo nakukumbusha wewe msikilizaji wangu na mtazamaji wangu, kwa kuwa Mungu amekupatia talanta ya nguvu, Mungu hadondoshi mkate mahala fulani, Mungu hadondoshi pesa mahala fulani, Mungu hadondoshi nyumba mahala fulani, Mungu hadondoshi magari mahala fulani. Yuko tayari kukupatia hivyo vyote, lakini lazima uwe na kazi. Kwa maneno mengine ni kwamba ili Mungu akubariki leo, lazima uwe na kitu, uwe na mahala pa Mungu kupitishia mbaraka wake. Una nini cha kufanya ili kupitia kwa hicho Mungu akubariki, Mungu alete baraka zake, Mungu alete baraka zake, Mungu alete baraka zake. Kwa hiyo kupitia kwa kazi yako, iwe ni ya biashara, kupitia kwa biashara hiyo Mungu atakuletea mkate. Iwe ni ajira fulani, Mungu atakuletea mkate. Iwe ni shughuli ya kilimo, Mungu atakuletea mkate. Iwe ni shughuli ya ufundi, Mungu atakuletea mkate. Lazima uwe na mahala, uwe mahala. Ikiwa wewe huna chochote cha kufanya duniani hapa, naam, na unatamani kuona baraka za Bwana, Mungu hadondoshi.
Hadondoshi pesa, hadondoshi mbaraka wa chochote, lakini yuko tayari kukupatia kupitia kwa kitu kinachoitwa kazi. Kupitia kwa kitu kinachoitwa kazi. Kuna watu ambao pia leo hii wameamua kuishi tu kwa kutegemea maombi. Wamelala, wanalala tu kwamba tunaomba Mungu lete chakula, Mungu lete gari, Mungu lete nyumba. Nikukumbushe utakufa. Utakufa. Utakufa, maana Mungu hafanyi hayo. Hafanyi hayo. Lakini ili Mungu akuletee nyumba unayoitaka, Mungu akuletee gari unalotaka, Mungu akuletee chochote unachokitaka, tafuta kazi ya kufanya. Fanya kazi. Fanya kazi. Kwa kufanya kazi utauona mkono wa Bwana, utauona mbaraka wa Bwana, utauona, utauona, utauona. Kuna watu wengi leo hawapendi kufanya kazi. Wengi leo hawapendi kufanya kazi. Wanaiona kazi kama kitu kisichopendeza. Naam, wanaona kazi kama kitu cha kudhalilisha. Naam, wanaona kazi kama kitu cha kushusha utu wao. Nikukumbushe, ikiwa unaiona kazi katika mtazamo huo, wewe umekosea. Wewe umekosea. Kama kuna kitu ambacho Mungu amekiweka ili kiinue hadhi yako, kiinue heshima yako, naam, iwe ni katika jamii yako na kwingineko kokote, ni swala la kufanya kazi. Hakuna kazi inayodhalilisha mtu. Kazi inamuinua mtu, kazi inamletea mtu heshima, mtu heshima, mtu heshima. Na ndio maana mwandishi huyu ambaye nimeendelea kunukuu vitabu vyake, taendelea kunukuu na vitabu vya waandishi wengine huko mbele kadri tunavyoendelea, lakini mwandishi anaitwa Ellen G. White ambaye ameandika vitabu vingi vya maana vya kutusaidia sana kwa mashauri yake katika maisha haya. Katika kitabu chake kinaitwa Education, ukurasa wa 214, ameandika maneno haya: katika uumbaji kazi iliwekwa kuwa baraka. Kwa hiyo kazi haikuwekwa kuwa laana, hapana, iliwekwa kuwa baraka. Na kumbuka neno baraka lina maana ya kitu cha maana, lina maana ya kitu kizuri, lina maana ya kitu bora, lina maana ya kitu kinachofaa. Kwa hiyo kama kuna kitu kilicho bora na kitu kinachofaa na kitu kizuri ambacho Mungu aliona ni vema kumpatia mwanadamu, ilikuwa ni kitu kinachoitwa kazi. Na kazi ilikusudiwa kuleta maendeleo, kazi ilikusudia kudumu kujenga nguvu, lakini pia kazi ilikusudiwa kuleta furaha. Na mpaka leo, ili upate maendeleo ya chochote katika maisha haya, lazima ufanye kazi ili uwe na furaha. Unajua wako wengi wanadhani wale wenye furaha duniani wale wanaoishi tu bila kufanya kazi. Nikukumbushe, yote anaishi bila kufanya kazi, huyu anaishi kwa huzuni. Wenye furaha duniani ni wanaume na wanawake walio na shughuli za kufanya, walio na kazi za kufanya. Hata wanapolala usiku tayari wana mpango, kwa sababu ya kazi walionayo. Saa 11 ataamuka, atafanya mambo fulani. Saa 1 atakuwa ofisini kwake au shambani kwake au dukani kwake au kwenye mifugo yake au mahala fulani. Kwa hiyo anakuwa na ratiba ya mambo ya kufanya kwa siku nzima. Hao ndio walio na furaha, ndio walio na furaha. Mwandishi anaendelea kusema kwamba hali ilipobadilika ya dunia kupitia laana ya dhambi imeleta mabadiliko katika hali ya kazi. Ndio, imeleta mabadiliko. Dhambi imeleta mabadiliko. Ndio maana imefanya watu wengi hata hawataki kufanya kazi, lakini wanataka kula, wanataka kuvaa, wanataka kulala mahali pazuri, kuendesha magari mazuri, lakini bila kazi. Ni hatari kwa maisha yako. Ni hatari kwa maisha yako. Ni hatari kwa maisha yako. Ingawaje sasa inafikiwa na wasiwasi, ndio, inafikiwa na uchovu, ndio, lakini pia ina maumivu, bado ni chanzo cha furaha na maendeleo. Pamoja na changamoto zozote unazoweza kuziona au unazoweza kuzipata au unazoweza kuzipitia kupitia kwa kitu kinachoitwa kazi, bado kazi ni chanzo cha furaha hata leo. Bado kazi ni chanzo cha maendeleo yako. Kwa hiyo ukiwa unataka furaha duniani, na hasa ukitaka furaha katika nchi ya Tanzania, uwe na kazi ya kufanya, uwe na kazi ya kufanya, uwe na shughuli ambayo kunapokucha na wakati mwingine hata unaingia usiku kufanya. Lakini kumbuka, Mungu anathamini kazi halali. Na nikukumbushe, Biblia inaposema katika kitabu cha Mithali 14 na aya 23 ya kwamba katika kila kazi mna faida. Ina maana ni kazi halali. Maana wako wengine wanasema hata wizi ni kazi, ujambazi ni kazi, ukahaba ni kazi. Hapana, ni kazi halali ndizo ambazo Mungu anasema mwanadamu anapozifanya, hata kama ni ndogo kiasi gani, lakini kupitia kwa kazi hiyo ataiona faida yake, ataiona faida yake.
Tunaona faida yake. Kwa hiyo kazi ni ya muhimu na tunatakiwa kuzifanya kwa sababu ina faida nyingi, na moja ya faida ya kazi kwa maisha yetu leo ni kwamba kazi inaleta furaha katika maisha. Ukitaka uishi kwa furaha katika nchi hii yenye amani, nchi hii nzuri ya Tanzania, fanya kazi, fanya kazi. Lakini pia faida ya pili ya kazi, kazi inalinda dhidi ya majaribu. Kando na kazi kukupatia furaha katika maisha, lakini pia Mungu ameiweka kuwa mlinzi dhidi ya majaribu, dhidi ya majaribu. Kwa nini? Kwa sababu unapokuwa na kazi yako, ukipenda chochote, hata kama una pesa leo, unajua mwisho wa mwezi nitapata, unajua msimu ujao nikivuna nitapata pesa, nitafanya, nitanunua hicho ninachokitaka, hicho ninachokitaka. Lakini kama una kazi, ni rahisi kujaribiwa kuiba, rahisi kujaribiwa kuwa tapeli, ni rahisi kujaribiwa kuwa jambazi, rahisi kujaribiwa kuwa kahaba na shughuli nyinginezo ambazo wanadamu wanazifanya kwa kweli zisizofaa kwa maisha haya, ambazo ni za hatari kwa wahusika na hatari kwa maisha ya wanadamu wengine. Lakini basi ukiwa na kazi yako, kumbuka Mungu ameweka kazi kama kinga, kama kinga. Ellen G. White anapoandika katika kitabu chake kinachoitwa Education, ukurasa wa 214, anasema maneno haya: kazi ni kinga dhidi ya majaribu, ili tusitende dhambi ovyo, tuwe waaminifu, ili turidhike, ili tuwe na furaha katika maisha, lazima tufanye kazi. Funzo lake linaweka udhibiti wa kujifurahisha na kukuza bidii ya kazi, usafi na uthabiti. Hivyo inakuwa sehemu ya mpango mkuu wa Mungu kwa ajili ya kurejeshwa kwetu kutoka kwenye anguko. Kumbuka tulianguka dhambini, na kumbuka dhambi ni kutenda kinyume na mapenzi ya Mungu. Na kumbuka miongoni mwa dhambi ni pamoja na wizi, pamoja na ujambazi, pamoja na utapeli. Uongo wa namna yote unaweza kuutumia ili kujipatia mali. Hiyo ni dhambi. Hiyo ni dhambi. Lakini kwa kufanya kazi, kazi inakuwa kinga yetu ili tusiibe, ili tusiwe majambazi, ili tusiwe matapeli. Kazi inakuwa kinga yetu. Kwa nini? Kama nilivyotangulia kusema, tunapokuwa na hitaji lolote, hata kama leo huna pesa, unajua mwisho wa mwezi, unajua kuna biashara yangu fulani inafanyika, unajua kuna shughuli yangu fulani ya ufundi ninafanya, nikipata basi nitafanya hiki ninachokitaka, nitafanya hiki ninachokipenda. Kwa hiyo kazi inakuwa ni sehemu ya kinga muhimu sana kwa mwanadamu, ili asimtende Mungu dhambi na hata asiwatendee wanadamu wenzake uhalifu na dhuluma yeyote ile. Lakini faida ya tatu ya kazi katika maisha yetu, kazi inaleta heshima ya mtu katika jamii. Ili uheshimiwe katika jamii yako, lazima uwe na kazi, uwe na kazi, uwe na kazi. Unajua ukiwa na kazi yako, hata kama kuna, ukienda kwenye duka, maduka mengi watu wameandika mkopo, amesafiri, mkopo yuko likizo. Kama una kazi huwezi kukopeshwa kitu. Lakini kama una kazi yako, ukifika dukani ukisema hiki nadhani hiki kitenge hiki ningechukulia mke wangu, lakini basi kwa kuwa leo sina hela nitakuja siku fulani. Utashangaa mwenyewe anakuambia bwana, chukua tu, najua mwisho wa mwezi au wiki ijayo au kesho utaniletea. Unaaminika, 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 unaheshimika. Kazi inaleta heshima. Hata katika familia zetu, ili wewe baba uheshimiwe, lazima uwe na kazi ya kufanya inayoleta kitu nyumbani, inayoleta kitu nyumbani. Kwa unapokosa kazi unashusha heshima yako. Na ndio maana hata uhalifu unapotokea mahala fulani, watu wa kwanza kuhisiwa kwamba pengine wanahusika ni wale wasiokuwa na cha kufanya. Watu na ni kweli, sasa unaishije? Watu hawakuoni kana kwamba una bustani, hawakuoni kana kwamba una shamba, hawakuoni kana kwamba una biashara, hawakuoni kana kwamba una ajira fulani, lakini bado wanashangaa maisha yako yanaendelea. Kwa hiyo lazima watu wawe na mashaka na wewe. Watu wawe na mashaka na wewe. Kwa hiyo kazi inaleta heshima. Vijana na wengine wanapaswa kuongozwa kuona heshima ya kweli ya kazi. Waonyeshe kwamba Mungu ni mtenda kazi daima. Mungu yeye yuko kazini wakati wote, na natamani kuona vijana na watu wazima naam tukishughulika katika swala zima la kufanya kazi. Licha ya yote ambayo yamesemwa na kuandikwa kuhusu heshima ya kazi, hisia utawala kwamba inadhalilisha. Vijana wanatamani sana kuwa walimu, kuwa makarani, wafanyabiashara, matabibu Wanasheria au kuchukua nafasi nyingine isiyohitaji kufanyisha mwili kazi ngumu. Kwa hiyo wako vijana wengi wanakwepa kazi ngumu, na ndiyo maana ziko kazi nyingi za kufanya, lakini utashangaa wengine kwa sababu tu amemaliza elimu yake na ana cheti chake hapo, pengine ana diploma yake hapo, au pengine ana shahada yake ya kwanza, anaona kwamba shughuli za kilimo, shughuli za ufugaji na nyinginezo hazimfai. Kwa anakaa tu kulala akisubiri ajira fulani. Hayo ni makosa, hayo ni makosa, hayo ni makosa. Katika utitiri wa fursa zilizoko duniani na hasa zilizoko katika nchi yetu ya Tanzania, kila kijana na kila mtu mzima lazima uwe na kitu fulani cha kufanya, uwe na kazi fulani ambayo kupitia kwa hiyo Mungu atakuletea chakula, Mungu atakuletea nguo, Mungu atakuletea nyumba na mahitaji yako mengine ya maisha, ya maisha haya, ya maisha haya, ya maisha haya. Tukiendelea, mwandishi wetu anasema vijana hawa basi, vijana wa kike huepuka kazi za nyumbani na kutafuta elimu katika mambo mengine. Hata mabinti hawataki kazi za nyumbani na kadhalika. Hawa wanahitaji kujifunza kwamba hakuna mwanamume au mwanamke anayeshushwa hadhi na kazi ya unyofu. Hakuna yeyote kwa sababu ya kufanya kazi fulani hadhi yake inashuka. Hapana, kazi inapandisha hadhi yako, hadhi yako. Kazi inapandisha hadhi yako. Kinachodhalilisha ni uvivu na utegemezi wa binafsi. Ukitaka udhalilike, ishi maisha ya uvivu, lakini pia ishi maisha tegemezi. Kutegemea wazazi, kutegemea marafiki, kutegemea ndugu, huko kuna kudhalilisha. Kwa hiyo tafuta kazi. Uvivu ukuza uroho na matokeo yake ni maisha matupu na tasa, uwanja unaoalika ukuaji kwa kila uovu. Uvivu unakuza, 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 unakuza uroho, ile tamaa ya kutaka vitu lakini basi huna uwezo wa kuvipata, maana huna pesa, huna mapato, huwezi, huwezi, huwezi. Na matokeo yake ni maisha matupu, maisha yasiyokuwa na kipato chochote, yasiyokuwa na baraka yeyote, maisha ya laana. Lakini pia kukaa kivivu ni uwanja unaoalika kila aina ya uovu, kila aina ya uovu, ujambazi na mambo mengine ya namna hiyo yanatengenezwa na maisha ya kukaa tu kivivu na kutojishughulisha. Nukuu hiyo imetoka katika kitabu kilichoandikwa na Ellen G. White kinachoitwa Kuwa Kama Mungu, sehemu Kuwa Kama Yesu, Kuwa Kama Yesu, sehemu ya pili, ukurasa ule wa 40. Faida ya nne muhimu kabisa ya kazi, miongoni mwa faida kuu nne za kazi. Najua ziko nyingi, lakini hizi ni zile kuu nne. Ya kwanza nimesema kazi inaleta furaha katika maisha. Ili uwe na furaha duniani, uwe na kazi ya kufanya. Ya pili nikasema kazi inalinda dhidi ya majaribu. Ili usitendetende dhambi ovyo duniani hapa, uwe na kazi ya kufanya. Lakini ya tatu, faida ya tatu, kazi inaleta heshima ya mtu katika jamii. Ili uheshimiwe katika jamii yako, uheshimiwe na wazazi wako, uheshimiwe na ndugu zako, uheshimiwe kokote, hata huko unakoishi, lazima uwe na kazi ya kufanya. Na faida ya nne na ya mwisho ya kazi, kazi inaongeza urefu wa maisha. Kazi inaongeza urefu wa maisha. Kumbuka Biblia katika kitabu cha Mithali 17 na ile aya ya 22. Mithali 17:22 inasema, moyo uliochangamka ni dawa nzuri, moyo uliochangamka, bali roho iliyopondeka uikausha mifupa. Moyo uliochangamka ni moyo ulio na majibu kwa maswali yake, moyo ambao ukihitaji chakula tayari jibu lipo, maana kitapatikana. Kwa nini kipatikane? Kwa sababu pesa ipo. Kwa nini kipatikane? Kwa sababu kimevunwa kutoka shambani, kiko ndani. Ukihitaji kodi, kama wewe ni mpangaji, tayari jibu lipo, kodi itapatikana. Kwa nini ipatikane? Kwa sababu mwisho wa mwezi utarajia kupata. Kwa nini upate? Kwa sababu kuna kazi fulani unafanya, iwe ni biashara, iwe ni shughuli za ufundi, iwe ni ajira. Na moyo uliochangamka ni dawa. Narudia, moyo uliochangamka una maana ni moyo au akili iliyo na majibu kwa maswali yake. Lakini moyo uliopondeka, roho iliyopondeka, Biblia inasema inaikausha mifupa. Roho iliyopondeka ni roho yenye huzuni, isiyokuwa na majibu kwa maswali yake. Unapowaza juu ya habari ya chakula, hujui utapata wapi. Unapowaza juu ya habari ya kodi ya nyumba, hujui utapata wapi. Unapowaza juu ya ada za watoto, hujui utapata wapi. Na pengine kuna mgonjwa nyumbani anahitaji tu hata vidonge vya shilingi 1000, hujui utapata wapi. Moyo huo ni moyo uliopondeka, moyo ulio na huzuni, moyo usiokuwa na suluhu, usiokuwa na majibu kwa maswali yake muhimu ya maisha. Na moyo huo Unaleta misongo, unaleta sononeko. Moyo huo unaua, moyo huo unaua, moyo huo unaua. Matokeo yake ni kupata magonjwa mbalimbali vikiwemo viharusi na mengineyo, na hata kufa kabla ya wakati. Kwa hiyo basi, kwa nguvu alizotupatia Bwana, tunatakiwa kuwajibika kwa kufanya kazi, na Mungu anatuagiza ili tunapofanya kazi kwa mpango wa Mungu, tunatakiwa tufanye kazi kwa muda wa siku sita. Muda wa siku sita. Katika kitabu cha Kutoka sura ya 20 na ile aya ya 9, Bwana anaagiza siku sita fanya kazi, utende mambo yako yote. Mungu ndiye mwasisi wa juma la siku saba, na yeye toka mwanzo aliitenga siku moja ya juma, siku ya saba ya juma, akaiita Sabato, akaiweka kuwa siku ya mapumziko. Naam. Kwa hiyo kwa siku zingine hizi sita, Bwana anakutaka ufanye kazi. Jitume katika kazi yako, katika biashara yako, katika shughuli yako ya ufundi, shughuli zako za kilimo, katika ufugaji wako. Naam, katika ajira yako jitume, fanya, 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 fanya kwa muda wa siku sita, lakini pia uwe na muda wa kupumzika. Uwe na muda wa kupumzika. Uwe na muda wa kupumzika. Na tunapofanya kazi yoyote, ili Bwana aweze kutubariki, kumbuka kufanya kazi kwa nguvu, kufanya kazi kwa bidii. Biblia katika kitabu cha Mhubiri sura ya 9 na ile aya ya 10, Mhubiri 9:10, Biblia inasema maneno haya: tufanya lolote mkono wako utakalolipata kulifanya, ulifanye kwa nguvu zako. Chochote unachopata kufanya, fanya kwa nguvu. Kwa nini? Kwa sababu baada ya maisha haya ya sasa tulionayo, kuna kitu kinachoitwa kifo. Kifo kinapotokea kwa mtu, mtu huyo hawezi kuwa na nafasi tena ya kufanya chochote kwa ajili yake mwenyewe, kwa ajili ya familia yake, kwa ajili ya marafiki, ndugu, majirani, na hata kwa ajili ya wanadamu wengine. Wala hawezi kufanya chochote tena hata kwa ajili ya nchi yake ya Tanzania. Na kwa sababu hiyo, tunapokuwa hai, Bwana anapokuwa ametujalia talanta hii ya nguvu, tunatakiwa kufanya kazi zetu kwa nguvu. Fanya kazi kwa nguvu. Na hili ni agizo la neno la Bwana. Hili ni agizo la neno la Bwana. Mungu anachukia sana utendaji kazi wa ovyo ovyo na utendaji kazi kivivu. Mungu anachukia sana uvivu. Na moja kati ya vitu ambavyo Biblia inavikemea, Mungu anavikemea, ni kufanya kazi kivivu. Na ndio maana nataka tufanye kazi kwa nguvu, fanya kazi kwa bidii, fanya kazi kwa juhudi, tuache uvivu, tuache uvivu, tuache uvivu. Yako mambo mengi ambayo Biblia imeandika juu ya namna Mungu anavyolaani na asivyopendezwa na chochote tunachofanya kivivu. Biblia katika kitabu cha Mithali sura ya 12 na ile aya ya 27, Mithali 12:27, Biblia inasema maneno haya: mtu mvivu hapiki mawindo yake, bali mwenye bidii anazo mali za thamani. Ukiwa na bidii lazima upate pesa, lazima upate mali, upate mali, na kwa mali hizo utakuwa na vitu bora unavyovihitaji: nyumba nzuri, gari nzuri, bodaboda nzuri na vinginevyo unavyovihitaji. Lakini mvivu hata cha kupika hana, hata cha kupika hana. Hakuna chochote anachokipata kwa jitihada yake, kwa kazi yake, kwa nguvu zake. Anatarajia kuwa ombaomba au kuwa tegemezi kwa watu wengine, kitu ambacho ni makosa. Mbili, matakwa yake mtu mvivu humfisha. Matakwa yake, mapenzi yake yeye ni kulala tu, mapenzi yake ni kukaa tu, maana hataki kufanya kazi, na matokeo yake anaweza kufa, anaweza kufa. Kwa nini? Kwa sababu mikono yake haitaki kufanya kazi. Katika Mithali 21 na aya 25, Biblia inaendelea kukemea juu ya swala la uvivu katika Mithali 26:14, kama vile mlango ugeukavyo katika bawaba zake, kadhalika mtu mvivu katika kitanda chake. Unajua mlango ulivyo, ukiufungua basi utakwenda tu mwisho wa bahaba, na ukiufungua unarudi mahali pake. Sasa ndivyo pia ilivyo. Mtu mvivu kazi yake ni kujigeuza tu, mara amelalia ubavu wa kushoto, mara geukie ubavu wa kuume katika kitanda chake, maana hataki kuamka, hataki kuamka, hataki kuamka. Mithali 26 aya 14, mtu mvivu hupenda sana kulala, kwa hiyo anajitahidi kutafuta kila aina ya sababu ili asiamuke. Kila aina ya sababu, mara leo ninaumwa, wakati mwingine ni mzima tu afya. Mara kuna baridi sana leo, kisingizio. Mara naona kama mvua itanyesha hivi. Mara nadhani leo sio siku nzuri ya kuanza biashara. Kwa hiyo anatafuta tu sababu kila kunapokucha. Lakini mtu mwenye bidii anatafuta kila fursa kisha kwamba anatoka kufanya kazi.
Tafuta kila fursa kuonyesha kwamba anatengeneza pesa, anazalisha kitu fulani, na ndivyo inavyotakiwa iwe, inavyotakiwa iwe. Jambo la nne juu ambalo Biblia inazungumza juu habari ya uvivu, kwa kuwa hata wakati ule tulipokuwapo kwenu tuliwaagiza neno hili kwamba ikiwa mtu hataki kufanya kazi basi asile chakula. Maneno haya yamenukuliwa kutoka katika kitabu cha Timotheo, Watesalonika wa pili sura ile ya 3 aya ya 10 na ya 11. Watesalonika wa pili 3:10 na 11. Neno linasema kama hutaki kufanya kazi basi usile. Kwa maneno mengine, Biblia inachosema ni kwamba kama hutaki kufanya kazi ufe. Kwa nini? Kwa sababu hakuna mwanadamu anayeweza kuishi bila kula. Ili maisha yaendelee, tunahitaji kula. Na ili tule kwa mpango wa Mungu ni lazima tufanye kazi. Na kama hutaki kazi, unachoomba kwa Mungu ni kwamba ufe. Maana visivyofanya kazi ni vilivyokufa. Lakini vile viumbe vilivyo hai lazima vifanye kazi. Sasa ziko aya nyingi ambazo Biblia imetueleza namna ambavyo kwa kweli, kwa sababu Mungu ametupatia talanta ya nguvu, lazima tuwajibike katika swala zima la kufanya kazi. Katika mpango wa Mungu anataka kila mtu ni muhimu kutafuta shughuli fulani ya kufanya, kazi fulani. Na unapotafuta kazi ya kufanya, hakikisha unatafuta kazi halali mbele za Mungu. Zozote alizozikataza Mungu hizo achana nazo, za kuuza madawa ya kulevya, kuuza bange, ujambazi, ukahaba, hizo ni kazi haramu mbele za Mungu. Na ukifanya kazi halali yeyote, Mungu ameahidi kukubariki. Mungu ameahidi kukubariki. Mungu aahidi kukubariki. Nikukumbushe msikilizaji wangu, somo hili litaendelea katika sehemu ya 3 tutakapokutana siku nyingine. Bwana akubariki, endelea kufuatilia ili uweze kujua talanta yako. Na tumeanza kugusa talanta ya nguvu. Ina mengi ya kutufundisha. Ina mengi ya kutufundisha, maana Mungu ametupatia nguvu ili tuzitumie kuibariki kazi yake, ili tuzitumie kuyabariki maisha yetu, lakini pia ili tuzitumie kuwabariki wanadamu wenzetu. Tuombe tunapohitimisha sehemu ya pili ya mada hii muhimu sana ya talanta ya nguvu. Baba na Mungu wangu, sante kutujalia siku hii tena. Sante kutupa nafasi ya kutafakari machache juu ya talanta ya nguvu. Saidia msikilizaji wangu kutumia talanta hii kuibariki kazi yako, kutumia talanta hii kuyabariki maisha yake kwa kufanya kazi kwa bidii, na kupitia kwa kazi hiyo ashuhudie baraka zako katika maisha haya. Lakini pia msaidie kutumia talanta hii kuwabariki wanadamu wengine, ili unapokuja tuonekane tumetumia talanta hii kama ulivyokusudia. Naam, na utukaribishe kuwa warithi katika ufalme wako unapowaangamiza na kuwaharibu wale wote ambao hawakutumia talanta hii kama ilivyopasa. Tunaomba kwa jina la Kristo Mwokozi wetu, amina.